Si mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus. Karibu tena katika chaneli yako hii pendwa kabisa unakupa habari zote za michezo na burudani. Basi kabla ya kuendelea, nikupe tu habari motomoto na nikukumbushe kusubscribe chaneli hii. Basi kama hujui namna kusubscribe, hapo chini kwenye description kuna maneno ambayo yameandikwa kwenye button nyekundu subscribe. Utabonyeza maneno hayo. Baada ya kubonyeza maneno hayo, basi itatokea alama ya kengele ambayo nayo pia itabidi uibonyeze alama hiyo, na kisha baada ya kuibonyeza utakuwa tayari usha subscribe na pia ushajiunga na familia hii kubwa ya ulimwengu wa burudani. Basi moja kwa moja niendelee kukupa habari ambayo imetufikia hivi punde kuhusu transfer news. Yanga bwana yaingilia dili la Aishi Manula kwenda Azam FC. Taarifa za ndani kabisa ambazo zimetufikia mapema hii ya leo ni kuwa golikipa wa Simba SC Aishi Manula baada ya kushindwa kusafiri alfajiri kwenda Algeria amekutana na mabosi wa Yanga SC mchana wa leo na wamefanya mazungumzo ambayo inasadikika yamekwenda vizuri. Aishi Manula ambaye aliongeza mkataba wa miaka 3 ambao unamalizika mwaka 2025 alianza kutafutwa na Azam FC kwenye dirisha kubwa la usajili na dili lake kushindwa kukamilika, hivyo kuwafanya viongozi wa Yanga kuanza kuangalia uwezekano wa kuinasa saini yake, na dili hili linaelekea pazuri baada ya kukutana na viongozi wa Yanga ya leo. Sababu kubwa ambayo inapelekea urahisi wa Manula kuondoka Simba ni kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya Simba, huku Simba ikiwa na magolikipa 6 msimu huu na yeye kushindwa kupata.